Mimi sitaongea mambo mengi kwa sababu nataka tuingie tu katika mafundisho, lakini wageni wetu mbarikiwe sana kwa sababu ya kufika, na Mungu amani awatendee mema. Amen. Hebu tupigie wageni wetu makofi tena. Unajua wageni ni baraka. Amen. Wamepita kanisa nyingi sana wakaona waingie mahali hapa. Kwa hivyo si tunafurahia na tunapenda wageni. Bwana asifiwe. Ile ingine coming Sunday kama vile chema, coming week kuanzia kesho tuna maombi ya prayer and fasting. Na nakuomba tu tafadhali, tutakuanga hapa asubuhi na jioni. Amen. Asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Na Friday tuko na mkesha, na usikose hiyo mkesha wa maombi. Bwana asifiwe. Mimi hii mwaka hujaombei mwaka. Kuna wale tulianza maombi ya January, ile pastor team, tukaomba wiki mzima. Lakini sasa hii maombi ni ya kanisa nzima. Ninakuomba tu tafadhali uweze kuja ili uombe hii mwaka. Unaona vile mambo iko katika dunia na vile hata Kenya biashara haziko sawa. We need to pray. Tunahitaji kuomba kwa sababu ya mvua, mambo mengi ambayo tunaombea, na Mungu ataweza kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unitengenezee mic mzuri na utoe bass kidogo ili tuweze kuingia katika mafunzo. Nataka tu uinamishe uso wako, waambie Bwana akusaidie na akutie nguvu tunapoenda kusikia the word of God. Loma karabashiti ribayaka. Go before the Lord and tell God, mighty, you're holy, you're mighty, you're King of glory. You are only one and God of Israel, you're only mighty. Enda mbele za Bwana, tayarisha moyo wako, akili zako. Ribashata. Hatutaki wakati ambao neno linakuja lipate moyo ambaye ni mzito, moyo ambaye ni mgumu, moyo ambaye hauko tayari. Lord, my glory, we say thank you because of the blessing that you have given us, God mighty. Bwana Mungu, naomba sasa unifanye kuwa kama upendavyo, unifanye kuwa kama upendavyo. Mungu Baba, nakuomba sasa unifanye kuwa kama upendavyo, unifanye kuwa kama upendavyo. Tusimame sote tukiimba hiyo wimbo. Tusimame sote tuimbe, Mungu Baba, unifanye kuwa kama sasa, unifanye kuwa kama upendavyo, unifanye kuwa kama upendavyo. Sema nifinyange, nifinya, tuimbe sote. Oh, nifinya, oh, unifanye kuwa kama upendavyo. Oh, unifanye kuwa kama upendavyo. Imba nifinyange, nifinya, tuimbe sote nifinyange. Oh, nifinya. Oh mighty God. Oh, unifanye kuwa kama upendavyo. Oh, imba nifinyange. Tuendelee. Nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Kuita na kukutegemea. Hawezi wakaibika hata wakati wa hatari, wakati wa majuto, wakati wa kilio, wakati ambaye Jehova tunaona kana kwamba dunia imekuwa nzito, ya kwamba the people go see on this place God, wengine wanapitia hali nzito, hali ya magumu katika maisha, magonjwa, katika mambo ya fedha, wengine wamefungwa na madeni, wengine wamekamatwa na mambo mazito. Rekereba shanta, I release the power now katika vichwa.
The people of the church, wengine wamedharauliwa na kuonewa na kupigwa. We come before your throne, God.
My Redeemer, my God, the Lamb of God, we surrender before
Wewe ni Mungu. El Shaddai, remember mercy because of these people, Lord.
your way, have your way,
Vile wamejitoa kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kazi yako, Lord.
have your way.
Remember them, Lord. Remember their children. Remember them, King of Glory. The power of the Holy One upon you now. Katika jina la Yesu Kristo tuseme amen.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Alafu tunaweza kukaa katika sasa katika viti za neema na viti za baraka. Najua tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo nafasi. Usijali, the time uko in the house of the Lord, hapa tu ndio unaweza kuambia Bwana ile hali unapitia. Bwana asifiwe. Na kama umeingia hapa unapitia hali nzito, najua wengine wiki iliyopita mmepitia mambo magumu na mazito, na wengine hamjui mtaenda kwa nani. Wengine mmesikia malalamiko mengi katika taifa na katika dunia. Unaenda hii kona unaona sina mahali pa kwenda, sina hata mtu naweza endea, ndugu, dada, serikali ama mzazi. But kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye katika the book of Psalms 100 nasemanga sisi, mimi si wangu, mimi ni kondoo wa malisho yake. Mimi si wa, ananijua zaidi ya vile ambavyo ninajijua. Anajua kesho yako. Hata kesho hakuna mtu hapa anajua vile atakuwa, lakini God knows. Anajua, alijua miaka 1000, miaka 1000 vile kutakuwa. Anajua. Unajua wengi tuna plan, tunasema 2027 sijui oh, kumekuwa kumefanyika. Anasema know that the Lord, hebu weka tu tusome kama umeshiriki. Know that the Lord he is God. It is he who has made us and not we ourselves. We are his people and the sheep of his pasture.
Bwana Yesu asifiwe.
Ile ni neno nzuri unafaa kuwa unatafakari. Wewe si wako. Maybe unapitia hali nzito katika maisha, but ukiingia in the house of the Lord, huo una meditate ukisema mimi Bwana ananipangia. Unajua anasemanga Bwana asipo linda mji, wale walindao wanafanya kazi ya bure. Unaweza kuwa na vitu nyingi umejiwekea na kujilinda, but kama hujalindwa na Bwana, unaweza kuwa na plan nyingi. Hata tunasikia watu wanasiasa wana plan 2027 vile kutakuwa, oh sijui tutafanya, sijui tutatenda, but Bwana asipopanga, wewe upangae, who are you? Wewe ni nani ambaye una plan? Mungu vile ameplan hivyo ndivyo kutakuwa. Na sisi in the house of the Lord we can change things. Hata 2027 we can change. Tukiona tunaingia katika magoti. Sisi tukiingia kwa magoti tuombe, tunaweza badilisha because we have the power. God ametupa the power ya kuspeak na kunena vile kutakuwa na kunakuwa hivyo. Then tunatokea katika kuvote. Na ukiona vitu ambaye zinafanyika vitu mbaya mbaya. Mimi last Thursday nimeongea vitu hapa. Sasa nikaingiwa na ile kanini ka mwanadamu. Lakini baadaye nikaenda nikaambia mwalimu, sasa hizo vitu zingine tumeongeongea za kiserikali na nini za corruption uitoe. Nilipomaliza Roho Mtakatifu usiweke kwa mtandao. Ni kwa sababu nikaingiwa na, nilipomaliza pale nikasikia Roho wa Mungu akinikemea. Akaniambia the time nimeweka neno ndani yako, linene kwa nguvu, usiogope. Bwana asifiwe. Ndio maana wengine hamkuona hizo, kwa hivyo niliambia mwalimu atoe hizo vitu. Niliongea na ukali hapa sana, lakini nilikemewa na Roho. Na hiyo siku Thursday usiku nilipolala, hiyo nilikuwa nimesema sitawaambia. Mimi nilitiliwa mafuta usiku. Niliona mtu mkubwa sana katika taifa letu, apostle fulani mkubwa sana ambaye napenda, amekuja na mafuta mingi sana akanimwagia usiku nikiwa nimelala, nikaanguka chini, nikamwagiwa mingi mingi mingi.
Nilipoamka nikauliza Mungu ni nini hiyo? Nikajua nimetiliwa mafuta this time. Hata before mimi nikuje niweke, sijawekelewa mafuta. Hiyo ilikuja usiku kwangu. Nikaambiwa nimetiliwa na nikaona nimeanguka chini hapo, huyo apostle akiniwekelea mafuta. Na sikuwa nawaza vitu kama zile. Bwana asifiwe. Mafuta ile, mafuta, unajua mafuta hiyo inaashiria the power of the Holy Spirit, the Holy Spirit. Hallelujah. Nilikuwa nimesema hiyo sitawaambia, lakini nimewaambia ndio mniombee. Hallelujah. Hizo ni vitu zinafanyikanga kwa watumishi. Na ukiona usiku kuna kitu hata unaambiwa na Mungu, zinafanyikanga katika ulimwengu wa roho. Na sasa mimi nimemtiliwa mafuta on this generation. Na sitaogopa, I'm protected na God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So nitanena kama tarubeta na bado hiyo ni kionjo. Ngoja tu. After miaka kidogo tunakuja hamtaamini vile Mungu atafanya. Sasa tuna ni foundation tu tunaweka. Tuende kwenye Genesis chapter 4. Narukaruka vitu zingine. Na hata nitaruka kutoka chapter 4, tukimaliza 4 kidogo hapo, nitaruka 5, niguse 6 kidogo tukiendelea. Karibuni sana. Brother Elias, karibu sana. God bless you. Bwana asifiwe. Kwa sababu kufika, lakini usiwe unatupotea hivyo. Hii mwaka nilikuwa nimekutime sana. Bwana asifiwe. Na tutabarikiwa. Genesis chapter 4 kuna theme nyingi, lakini nimesema tu theme ni Genesis chapter 4 kwa sababu iko na vitu, iko na mafunzo kadhaa hapo. Tuko na mafunzo mpaka nimeandika point kama 5 katika hiyo Genesis. Bwana Yesu asifiwe. Na iko na vitu nyingi, lakini hatutaweza kunena zote, but vile Mungu atatusaidia because of time tutaweza kuongea. Wacha niombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nisaidie, nitie nguvu na unipe uwezo. Niongoze katika njia zako, niongoze katika wema wako. Ninaposoma ili neno Bwana, nisaidie, nitie nguvu. Na watu hao wako Bwana, nawaombea neema ya kusikia na kuweka hili neno katika mioyo yao, ili iwe taa katika mioyo yao na iweze kuwasaidia na iweze kuwatia nguvu. Bwana ni asante. Kakemea adui, mawazo mabaya, maroho machafu ya kujituma na kutumwa katika eneo hili, ili Bwana neno lako lipate nafasi katika mahali hapa, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Chapter 4 inasema, hapa ndio tutaona the first death ambayo ilitokea katika mwanadamu. Ile sasa walipokula tunda, si Eve na Adam walikufa wa kwanza, bali ni watoto wao. Mtoto wao mmoja alikufa hapa akiwa kwanza. So hii hapa ndio tunaona ile consequences ya the sin. The first death ilianzia hapa. And this first death ilianzia the time of giving. Hiyo nimesema sana. Na wakati mtu alijua huyu mtu amekubaliwa na Mungu, alifikiri, alisikwa na jealousy. Na ndio tutajiepusha na today nitaongelea kujiepusha na ile spirit of jealousy na utaweza kubarikiwa. Nitasoma tu alafu tuweze kumaliza. Biblia inasema, hebu niwekee tu, wacha tusome na tusome zote pamoja. Inasema, now Adam knew Eve his wife, and she conceived and bore Cain, and said, I have a man from the Lord. Then she bore again this time his brother Abel. Now Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. Tuendelee. Tunaomba tunasoma pamoja tafadhali. Angalia tu hapa. And in the process of time, it came to pass that Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord. Abel also brought of the firstborn of his flock and of their fat. And the Lord respected Abel and his offering. Tuendelee. But he did not respect Cain and his offering. And Cain was very angry, and he and his countenance fell.
So that the Lord said to Cain, why are you angry? And why has your countenance fallen? If you do not do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lays at the door. Its desire is for you, but you should rule over it. Now Cain talked with Abel, his brother, and it came to pass when they were in the field, that Cain rose up against Abel, his brother, and killed him. Then the Lord said to Cain, where is Abel, your brother? He said, I do not know. Am I my brother's keeper? Unasikia anaongeleza Mungu rude, anamuongeleza vibaya. And he said, what have you done? The voice of your brother's blood cries out to me from the ground. So now you are cast from the earth, which have opened its mouth to receive your brother's blood from your heart. Ile kitu utaona mahali pale, kuna vitu zimetajwa mara ya kwanza. Sitaweza kuongea mambo mengi. Tunaona wakati Eve ama Adam pamoja na mke wake wamepata mtoto. Hii ni kupata mtoto kawaida tu. Hawa ndio wazaliwa wa kwanza katika familia ya Adam. Wa kwanza ni Cain, wa pili ni Abel. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo kadhaa Mungu alisema mahali pale, ama hawa watu walisema Bwana amenibariki na mtoto nini, vitu kadhaa waliongea. Na mtu, hii ni kusai tu ile ya kawaida, kujifungua tu watoto ile ya kawaida, na hiyo ndio njia tupe Mungu aliweka ya kupata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ile part B verse 2, part B hapo ndio injili inaanzia about the work. Utaona pale inasema then she bore again, this time his brother Abel. Now Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. Hii ni ile tunaona kufanya kazi, na kila mtu hapa alikuwa anafanya kazi yake tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tunaona Cain anafanya kazi yake tofauti na Abel. Si zote hatujaitwa tufanye kazi moja, even in the house of the Lord. Hallelujah. Na hata our sister ameongelea about working in the house of the Lord, ama kutumika ama kufanya kazi service katika nyumba la Mungu. Kila mtu ameitwa afanye kazi, na hii ni kazi ili uweze kujikimu katika maisha. Mtu yoyote katika dunia ndiye aweze kupata something, lazima ufanye kazi. Lazima. Unajua hata maombi, hata wale, kuna watu wanasema mimi nafanya kazi ya maombi nini nini. Wenda ukafanya kazi. Bwana asifiwe. Sio tu kuworship tu na hakuna something unafanya. No. Lazima utafute something ya kufanya. Na utufunze even watoto. Na si lazima tufanye kazi inafanana. Unajua kuna watu wanasemanga ati kwa sababu sisi kwetu ni madaktari, lazima sasa watoto wote wale wamezaliwa kwetu wawe madaktari. No. Hawa walizaliwa na mama moja. Ati kwa sababu kwetu sisi ni walimu, lazima sasa tukue sisi zote walimu. Ati kwa sababu sisi ni wakulima, lazima sasa tuendelee. Hiyo hapana. Kila mtoto amezaliwa katika different, katika njia tofauti. Ndio unaona Abel na Cain, mmoja anachunga kondoo, mwingine analima. So God wakati anaumba mtu huwa anaweka vitu tofauti kwake. Na ndio maana mimi huwa lazima ujue ulikuwa umeumbwa kufanya nini. Kila mzazi ukizaa mtoto unajuanga huyu mtoto anaweza fanya nini. Ukimalizana hiyo uanze kumlea, unaanzanga kuona mtoto mbali. Na wazazi wengi tunaanza kuangalia ni ile tu tumekuja na I think kuna hii masomo imekuja, kama hatutakuwa na corruption inaweza kuwa mazuri.
Ili mtoto afanye ile kitu na inafanyika. Lakini sisi tunafanya corruption, tunafanya watoto wengine si madaktari kwa sababu hiyo tundi inalipa vizuri, waende wafanye udaktari. Unaona vitu kama zile? Kama hukuumbwa ukuwe daktari, utakuwa unaona kindondo unatoroka. Unatoroka. Kama mimi sasa najua hiyo sikuumbwa nikuwe pande hiyo, because siwezi fanya hiyo kazi. Kazi yangu ni ile mimi ile kitu ningefanya sana na ile kitu nilikuwa napenda. Mimi tukikaa hata ukiwa kuna kesi naisikiza na naweza ikata vizuri sana. Mimi najua hizo vitu ningefanya. Hata kukutetea watu ningekuwa hizo na kulinda watu wale wengine. Hiyo si vitu zimeanza leo. Mimi nilikuwa naaziwa watoto nikiwa mdogo. Na my brothers wangeaziwa watoto. Hii ya kukaa na nyinyi hapa, nyinyi wote nawaelekeza, si kitu ati imekuja. Hapana, ni kitu nilikuwa nayo. Haleluya. Kila mtu hapa, huyu alizaliwa Abel afanye hiyo kazi na Cain. So wakati mko na watoto na nyinyi mnafaa kuwa na wisdom. Lazima ujue mtoto wako kama anaweza kuwa mwalimu. Ukiona mtoto hawezi, kuna watu hawajui kufunza watoto. Ukimpatia watoto wafunze, atawapiga wote. Awapige hata na hajui kuwatengeneza. Na ndio maana hatupeange hata watu wengi kuwa Sunday school. Hakuumbwa afanye hiyo kazi. Na ukifanya kazi ile ambayo kuumbwa ufanye, ndio mambo inakuwa mazito. Hata katika ministry kama hii. Kama hukuitwa uwe pastor, ati uende ukafungua kanisa, utatusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wanaharibu. Wanaonanga church kuwa business. Because hakuitwa, aliitwa kuwa mwanabiashara. So akiingia hapa, akiona watu wale wamekaa, then anaanza kukuja na tumafuta auze. Kwa sababu yeye ni business, inagonga business. Akiona tu watu, inagonga kuuza vitambaa na kuuza vitu na kuuza mchanga. Na anauza, anaweza badilisha. Huyo hakuitwa kuwa mchungaji. Jana ndio nilikuwa naambia watu niwasomea ile First Thessalonians chapter 2 about vile Paul alimejitolea. Anasema tumejitolea sana kufanya kazi ya Mungu, tumejitoa zaidi. Na hawaku, si maneno yao, wanatembea kulingana na mwito ile waliitwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kitu niliwaambia, Paul anasema hapo, kama mama vile huwa anashughulikia mtoto wake, ndivyo tulishughulika ili na nyinyi mpate mkuwe sawa. Unajua nini? Nikapata revelation pale, nikaona mama huwa anashughulikia mtoto hata hataki kujua kama atakuja kumsaidia baadaye. Mama mzuri ama mzazi mzuri anafanyanga hiyo kazi. Kulea, anafanya kazi kubwa akilea watoto, ajui baadaye kama watamsaidia. Na wengine wanaenda tu na hataki kushughulika. Lakini ukiona ati mzazi wao unasomesha hata mtoto ati akuje, ati wacha nisomeshe mtoto akuje anisaidie na mali na vitu, si hivyo, si hivyo kwa Mungu. Wao unasaidia mtoto aendelee ajisaidie maisha. Mzazi ndiye anawekeanga mtoto urithi. Mtoto ndiye anarudingi baadaye kuona nilifanyiwa something naweza saidia. Na wacha nikwambie kitu moja. Sasa mimi ile ulezi nililelewa na my father. Sasa niko na 40 years, my father ako na kitu kama 70 years. Sasa hata kama nikiamua kumsaidia, naweza msaidia miaka mingapi? Mimi miaka 10. Na hata siwezi msaidia sana, hata leo hatuko na yeye. Hata siwezi mlipa, hata hakuna something naweza fanya. So ukiwa na calling unafaa kujua hivyo. Hata pastor ni hivyo. Mimi siwalei hapa ati because natarajia mambo makubwa. Mzazi ndiye anafanyaga kazi kubwa. Hiyo ingine, na nikawaambia wewe endelea kufanya kazi za kuchunga kondoo, alafu utaenda kuitisha mshahara mwenye alikuandika. Ama kuna mtu ambaye ako na kondoo zake, amepewa kondoo alinde. Alafu mwisho wa mwezi anaenda kuitisha kondoo pesa. Hakuna. Unaendanga kuitisha mwenye alikupea kazi ambaye ni God. Lakini siku hizi tunabandi jana God akiguza kwenu wabariki, mtaleta mazao. So kila mtu ameitwa afanye kazi, na ukifanya kazi zi yako ndio tunakuwa na vita nyingi. Umeitwa kuwa apostle, umeitwa kuwa pastor. Abel na Cain walifanya kazi tofauti, sitaki kuenda huko sana. Kitu ile ingine utaona mahali pale, ile kitu utaona ya muhimu part B ya hiyo, anasema Part B anasema walikuwa pale was keeper, but Cain was a tiller of the ground. Chapter 3 anasema, and in the process of time it came to pass that Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord. Wacha nishikanishe hii ndio sasa tuende pale pengine. Abel also brought of the firstborn of his flock and of their fats. And the Lord respected Abel and his offering, but he did not respect Cain and his offering. And Cain was very angry and his countenance fell. Ili ile kukunganyamana uso, kwa sababu huyu amekubaliwa na Mungu, akasikia vibaya sana. Na kwa sababu nataka kushikanisha hii yote, wacha nisome mpaka verse. Anasema, so the Lord said to Cain, why are you angry and why have your countenance fallen? If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lays at the door, and its desire is for you, but you should rule over it. Sikiza hapa, before God ama before sin ikuje kwako, Mungu huwa anaonya mtu. Hakuna mtu anafanyanga dhambi bila Mungu kumwambia. Ni wewe unakataanga voice of God. Ile voice inakujanga ya kwanza ni ya Mungu. Ile kitu utaona katika in the process ni offering. The first word offering inaanzia hapa. Neno la kwanza la kutoa sadaka inaanzia verse 3. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni neno ambalo, neno offering katika Bible, hebu nione nikwambie imerudiwa mara ngapi ndio uweze kujua. Offering and sacrifice katika Bible yote kutoka Genesis mpaka Revelation. Offering imerudiwa mara 696. Sacrifice imerudiwa 308. Yote ni kitu kama ni mara 1000 na kitu. Kwa hivyo ni kumaanisha ni something very important in the Bible. Na sisi kusikia. Ukiona kitu Mungu amerudia mara kadhaa, iko na umuhimu fulani. This word offering haikuletwa na ni Mungu alitaka. Na si sheria. Hii haikuanza ati ni sheria. The book of sheria of the law inaanzia kutoka Exodus. Ilianza before. Na the first man to give ni God. Ama kufanya offering ni Mungu. Wakati Adam na Eve waliasi, nini ilifanyika? Alichinja something. Alichinja kondoo. Hiyo ni offering. Alipochinja akavunika. Kwa hivyo God ndiye mtu wa kwanza kutoa sacrifice. Ni kumaanisha ni something very important. Na sasa kuna kitu nataka ushike mahali hapa. Ushike sana na niweze kukuonyesha something. Kila mtu hapa sasa alikuwa anapatiana ile kitu anafanya. Hii offering hakuna mtu ambaye aliambiwa apatiane kitu ya mwingine. Kila mtu alipeana vitu zake zile ambazo alikuwa nazo. Kaini akapatiana ile uzao ya mashamba, Abel naye akapeana wanyama. Kuna watu huwa wanaongea mambo kadhaa. Ile kitu ilifanya Kaini akataliwe. Wengine wanasemanga ni kwa sababu mimi alipatiana vitu ya mashamba, Mungu anapenda wanyama na kutolewa sacrifice ya wanyama na damu, vitu kama zile. No. Ukisoma sheria ndio utajua Mungu hata vitu hizi za unga, vitu kama mazao ya mashamba, Mungu alikuwa anaenda kutolewa. Si hiyo. Na kama ni hiyo ni sawa basi. Lakini ile kitu wanasemanga kwa sababu watu wengi hawajuangi kabisa exactly, na haijaandikwa kwa Bible. Why God alikataa Cain? Haijaandikwa.
Inasema hapo mbele tu, alimkataa na akakataa vitu zake. Sasa hapo tukiendelea ndio tutaanza kujua why Mungu alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kitu iko tunauliza, why did God accept the offering of Abel and he did not accept the offering of Cain? Alafu ile nyingine ni kwa nini Mungu alimkataa? Then tunauliza ni nini huwa inakuwa katika sacrifice? Tunauliza Mungu anasemanga aje kuhusu sacrifice, ndio uweze kujua hivi vitu na ile njia ama Mungu ameweka taratibu gani za kutoa sacrifice katika hizi nyakati na wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wakati gani na ni wapi na ni weni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anangependa, because hizo sheria lazima usijue ndio uweze kujua why. Katika Old Testament, giving ya Old Testament na giving ya New Testament ni different. Katika Old Testament sacrifice ilikuwa either inachomwa ama inachinjwa na inachomwa. Ni kitu, offering ni kitu ambaye kingetolewa kafara na kiweze mimpi kuteketezwa na kufanyika ndiende kwa Bwana. But today is different. Ni vitu tofauti katika New Testament. Ukitaka kujua hizo sheria ziko kwenye Leviticus. Ukisoma kutoka Leviticus kutoka chapter 1 to 7 utaona zile sheria. Kuna type kama 5 za giving offering kutoka kwa Bible ambazo Mungu ameweka. Hizi sheria lazima ukiunderstand ndio utajua hizi nyakati zetu ni nani sacrifice. Na hata ukienda church unasikia mtu anakuambia, kuna church moja nilienda nikasikia watu wakiambiwa watoe sadaka za kuteketezwa. Watoe sadaka za kuteketezwa na nini katika New mimi nilikuwa hapo na nikahubiri. Nilipomaliza kuhubiri mahali pale, kwa sababu mimi nikikuja church ya mtu, nikienda church ya mtu akiniita nihubiri, mimi namwambianga mambo yako na sadaka na vitu zako, wewe ndio utajua vile utaitisha watu wako vile unaitishanga. Mimi kazi yangu ni kupreach. Sasa nilipomaliza kupreach, yule pastor alisimama. Na hata anasema hivyo, akisikia siniite tena ama aniite. Mimi sina shida na yeye, niko na mahali ya kuhubiri. Bwana asifiwe. Akasema aliitisha sadaka kama mara tatu. Mimi nikiwa hapo tunaangalia. Kuna sadaka sijui ya kuteketezwa. Anasema wale mko na sadaka ya kuteketezwa, chukua mbasha. Hiyo ni kama kutoa iko ndoo ya kuchinja. Na tuko katika New Testament. Wakachukua wengi baadhi watoe sadaka ya kuteketezwa, wakaleta katika madhabahu. Sijui sadaka gani, sijui sadaka ya kufanya restoration, sijui sadaka kadhaa aliitisha pale. Mimi nikiwa naangalia nikajua hajafika ya kuunderstand sadaka ya New Testament ni gani. Hii kina Cain walitoa hizo sadaka za kuteketezwa. Wale watu wa Old Testament wote walitoa hizo vitu. Katika New Testament ukisoma Hebrews chapter 10 ndio utajua sasa hatutoi sadaka tena hizi za kuteketezwa. Ndio maana lazima uunderstand how you give offering to the Lord. Lazima ujue katika New Testament, because the time utaambiwa uinue altar, unatoa kinyume na plan of God, na atakukataa kama vile alikataa Cain, because Cain alitoa vile ambavyo haikustahili. Hiyo ndio ilifanya mimi huyu mtu alitoa kinyume na vile njia zake Bwana. Ukitoa chochote katika Bwana kama si njia ile inafaa, haijakubaliwa na Mungu, na hata ikubali, na hata kubali sadaka, na hata wewe utakubaliwa. Wengi wenu mnaweza toa vitu zenu nyingi katika nyumba la Mungu, lakini anaweza zikataa na akukatae. Kama utatoa sadaka zingine za kuteketezwa this time, hiyo sadaka hakuna mahali itakupeleka, hakuna kitu itafanya. Haleluya. Mimi nasikia kuna watu hata wanachinja. Kuna pastor mmoja aliniambia ati huyo ndio mtu akuje. Kuna mtu alikujanga kwake Akamwambia anataka kuokoka tena. Alikuwa pastor, alienda kondoo ikachinjwa na akamwagikwa mafuta. Ni kinyume na Bible today. Ati kondoo ile sasa wewe kwa sababu unataka kutiliwa mafuta, ulete kondoo tuichinje then tukumwagie mafuta tena. Hiyo ni roho ingine. Hiyo ni ile tunasemanga wanatolea demons. Na this time wakati Yesu alikuja, Biblia inasemanga ndiye sadaka ya mwisho ambayo ilitolewa na ilikatolewa, inasimamisha everything. So today sadaka ya Mungu ni sadaka moja anaitambua ya Yesu Kristo. Hata kama tunatoa offering vitu hizi zetu katika New Testament, mitume kuna mahali uliona wakiambia watu mchinje kama Old Testament? Kuna soma Bible yote katika Acts of Apostles, hakuna mahali utaona ile sadaka walitoa ya kwanza, walitoa Acts of Apostles chapter 4, chapter 3 mwisho tunaingia 4. Amen. Chapter 4. Na chapter 4 mwisho walipotoa ile sadaka, walileta ile sadaka. Na hiyo sadaka ilikuwa ya nini? Ni matoleo yao kwa sababu ya ile kazi ya Mungu iendelee. Haleluya. Kitu ile ingine ambayo ilifanyika pale katika New Testament, walipotoa wengi wakauza. Biblia inasema waliuza vitu zao wakaleta katika miguu ya mitume. Walipoleta katika miguu ya mitume zile vitu zao, ndiyo hata Anania na Safira chapter 5 wanasema atatoa hata yeye shamba. Ni hiyo. Chapter 6. Chapter 6 zile vitu zilitolewa, ndiyo kunatokea vita katika church ya kwamba ile sadaka ya alms ya kusaidia na kufanya vitu ikatolewa, wakaanza kulalamika tu wake zetu wajane hawakuwawiwa. Hiyo ndio New Testament. New Testament hakuna sadaka ya kuteketezwa, hakuna sadaka za zingine, sadaka ni moja ilitolewa ya Yesu Kristo, Hebrews chapter 10. So mimi hapa Cain amekataliwa na Mungu kwa sababu alitoa sadaka bila ifai. Ukitolea Mungu sadaka bila ifai, haitakubaliwa na Mungu. Mungu anakataanga sadaka. Na ndio maana the children of Israel alikuwa anauliza, nyinyi mtakuja kuniabudu, mnachinja kondoo, mnachinja mbuzi, mnachinja hizi vitu, mnafikiria mimi napendezwa na hizi vitu na hamjatii Mungu? Anauliza, anasema mimi kama ningekuwa na njaa ningeenda nishike huko kwa msitu ng'ombe ni kule. So hizi vitu unajua ni hiyo ni 60 what? Ni Isaiah 60, 61 or 66. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anasemanga nyinyi wakati mtu anachinja vitu hizi naona kama anaua mtu. Ni 66 eh? James yuko hapo, uniangalilie hapa. 66. Kwa sababu unaweza toa sadaka vile ifai. Unaweza letea Mungu hata milioni 1 lakini haikatae, ama milioni 3. So mtu atisangwe na pesa. Na siku hizi kanisa la leo linasema sana vile unatoa pesa mingi ndivyo tu unakubaliwa. Ni sawa? Ama ndivyo unapata vitu kubwa. Kama uko na mingi toa mingi, kama uko na ndogo toa ndogo. Kwa Mungu inakuanga hivyo. Mtu anatoa ile kitu ako nayo. Anasema verse 3, 66, that verse 3 inasema, he who kills a bull is as if he slays a man. He who sacrifices a lamb as if he breaks a dog's neck. He who offer a grain offering, kama hiyo Cain aliofa, as if he offers swine's blood, ile ya nguruwe. He who burns incense as if he blesses an idol, just as they had chosen their own way, and their soul delight in their abomination. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa, ukitolea Bwana kwa njia ifai, ukitoa sadaka kama Cain kwa njia ambayo si ile imewekwa katika New Testament, ni kama unaua hizi vitu. Wakati utaambiwa inua madhabahu na mali na hiyo ni kinyume ya neno katika Old Testament, katika New Testament. Hallelujah. Hiyo ni kinyume ya neno la Bwana, because kuna altar moja ambayo iliinuliwa ambayo ni Kristo. Bwana.
Yesu asifiwe. So the time umefanya vitu against God ama kinyume na njia za Bwana, haikubaliwe na Mungu. Hallelujah. So maybe Cain alitoa vitu hizi zake zile asifai mbele za Mungu. Hakutoa vitu zile Mungu anataka. Ndio maana Biblia inasema Mungu alimkataa na akakataa sadaka yake. Kitu ile ingine utaona pale, perhaps Cain hakutolea Mungu, alitoa sadaka kama moyo wake ni mbaya. The heart of Cain ilikuwa iko sawa. Hivyo ndio tunaangalianga hizo vitu. Mungu, ukitolea Mungu kitu yoyote, kama moyo uko sawa, Mungu hatakubali. Ndio maana Mungu anasemanga, hata Yesu alisema, kama unaleta sadaka katika madhabahu na uko vibaya na ndugu yako, iache uende kwanza, ache hiyo sadaka, then uende ukubaliane naye. Wengi wetu tunatoa sadaka nyingi sana katika nyumba la Mungu, lakini tuko na vita nyingi ndani ya mioyo yetu. Hatusamei, na hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Na hata mimi kuna watu wamenisukuma sana katika mambo ya huduma. Ile kitu nimesukumwa mimi, sijapatana na vita mingi sana katika mambo. Vita zile nimepatana nazo mingi ni katika ministry. Mingi sana. Na hakuna kitu nimefanya, ni kuhubiri tu na kuendelea na mambo yangu ya imani. Lakini unasikia vitu zile zinakuja ni moto moto, zinakusukuma hapo. Mpaka unasikia nisamee huyu mtu ama niwachane na wao. Unakuja unaomba tu, unaambia Mungu, mimi niondolee hizo vitu katika moyo wangu. Ni focus na ile kazi. Cain moyo wake haukuwa sawa. Wengine mnatolea Mungu sadaka, lakini ukikuja hapa ulikuwa umepigana mimi na mume na mke na vitu kama zile. Moyo wako uko sawa? Unaona watu wote kama utawamaliza na kuwaua. Hiyo ndio Cain ilifanya akataliwa. Wakati unatolea Mungu vitu, hata ukiinua madhabahu mara ngapi, wengine hamna demon na hamna laana. Hata sababu ni your heart. Your heart ndio iko na shida. Upendi Mungu, upendi watu wale wengine. Upendi. Na moyo ukiwa na shida, ndio utaona Cain hapa alikasirika sana kwa sababu ya Abel kukubaliwa na Mungu. Na Mungu ndiye anachaguanga yule anataka. So ukiona mimi nimeinuliwa, hata ukinichukia ni bure. Kwa sababu hii si mimi nilienda kuambia Mungu anipende, ni yeye anilichagua. Ukiona napenya katika imani, ukinichukia uko na shinda, unajiletea shinda. Moyo wa Abel, na ndio Mungu anamuuliza hapa, kwa nini moyo wako ama sura yako imekunjangamana, imekuwa mbaya? Why? Ni kumaanisha the heart of Cain ilikuwa na shinda. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake ukawa na shinda, ndio sura ikabadilika. Na watu wale ambao wako na mioyo mibaya, sura zao huwa zina change, wanaanza kukua watu wabaya, because in the heart, katika ndani ya moyo wa huyo mtu uko na shinda. Hata tukihubiri namna gani, kama moyo uko na shinda, huwezi pokea blessing, huwezi pata baraka ya Bwana, because your heart. Unajua Mungu anasema mimi ni Bwana angaliaye mioyo, mimi si kama mwanadamu. Mungu si kama mwanadamu anaangalia nje, yeye aliangalia the heart. Wote walitoa, but the heart of Cain ulikuwa na shinda. Ndio maana Biblia inasema linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana hapo ndipo panatoka chemchemi ya uzima. Mimi nakuombea moyo wako badilike leo katika jina la Yesu. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Inua mkono wako, inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, nipe moyo safi, nisaidie, ondoa moyo mgumu, niweze kusikia kutoka kwako.
Bwana Yesu, nipe moyo, nisaidie, ondoa moyo niweze kusikia kutoka leo.
Kutoka leo ninabadilishwa. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen.
Kwa hivyo the heart of Cain ilikuwa na shinda. Moyo wa Cain anapoenda kutolea Mungu anakashirika.
Na hata wakati unatumikia Mungu, because katika New Testament tunatoa mili yetu kama dhabihu. Ukiona unaingia hapa kutoa sacrifice hiyo ya mwili na umekasirika, na umekasirikia watu, hata wale mmetumika na wao, ama mume ama mke, hautapenya kwa Mungu. Itakuwa na shida. Ile kitu unahitaji ni ukienda kwa Mungu, your heart iwe safi. Uwe safi mbele za Mungu. Na hata ukiwa unakuja hapa tunakasirikia pastor kama mimi, hati pastor aliniangalia vibaya, alifanya, unahitaji kuomba. Hallelujah. Ama your brother or your sister yule mnatumika naye. Because hiyo wale huyu anaua ndugu yake. Na mtu wa kwanza kuua, kifo ya kwanza ilitokea kwa ndugu. Ndio maana Biblia Yesu anasemanga adui wa mtu ni wa nyumba lake. Just imagine mtu, na hii sijuangi kwa nini wao watu wakati unaona mambo ya Mungu mtu amepenya sana, hii roho ya jealousy ya kusikia vibaya inaingianga kwa watu. Sijai understand. Unaona hata Yesu wale watu walimuua. Yesu Biblia inasemanga walimuua kwa sababu ya jealousy. Kwa sababu Yesu alisema mambo ya Mungu ya kweli mpaka wakasikiwa. Hivyo ndivyo hata Herode wakati anapelekewa, Biblia inasemanga alijua watu hawa wanataka kuua huyu mtu kwa sababu ya jealousy, because mioyo yao ilikuwa na shida. Na hata leo ukiona umeinuka sana katika imani, unavutia watu wabaya wakuchukie. Na sana sana wale watu wanaweza kuchukia hata wale mkono wao. Na mimi najua nyinyi hamtakuwa na chuki na mwingine. Na hiyo inukanga kwa brother. Huyu ndugu yangu mdogo ameinuka katika mali na vitu, unaanza kusikia vibaya. Na ukitaka kujua unasikianga vibaya wakati unaona watu wengine wameinuliwa, angalia vile unaongea kwao. Ukisikia mtu anasema, huyu pastor anajifanya, hey, nini? Uko na jealousy, unaweza muua. Hati vile mtu anatoanga ushuhuda anasema, mimi nimebarikiwa na gari. Wanaanza kusema, hakuna mwingine ako na gari. Hii gari itamuua, si ni maloni amechukua. Ni jealousy. Wewe ni kila. Hallelujah. Hata ukienda Kisage usikie watu wanaongea, angalia nyumba amejenga, ameenda kwa Illuminati. Ukisikia watu wanasema hivyo, wako na jealousy. Ni jealousy. Ama hata unduma ikiinuka wanaanza kusema, hii unduma, oh, huyu mtu kuna mahali ameenda. Katika dark world kuna nini? Ni jealousy. Jealousy inafanyanga watu wasikie vibaya. Na mimi nawaambia hivyo, usiwe unaongea mtu vibaya. Kuna watu wakiona hata mwingine amevaa suti nzuri anaanza kuongea vibaya. He, huyu anatuonyesha. Uko na jealousy. Unaweza muua ni vile hujapata nafasi. Hadi mtu anapata kazi, ukisikia mtoto wake anaenda Amerika, badala ucelebrate na ufurahie na yeye, unaanza kuongea vibaya. Ukipata huyo mtoto bahati mbaya unaweza kafinya hivi. Kwa sababu jealousy iko, kuna kakitu kana kuuma hapo ndani. Na Wakristo wengi mko na shida. Na mimi sijajua ni nini inaingia kwa hata kwa makanisa, kwa sababu ni spirit mbaya sana. Makanisa today kuna competition. Si wanashindana ati kwa sababu ya injili. Hapana. Ni nani ako na watu wengi? Ni nani ambaye aliye na nguvu zaidi? Na yule ako na tudoo naye anaanza kuchukia huyu ameinuliwa. Na mimi watu wale, mimi huwa napenda watu walio juu juu yangu. Nafurahianga sana. Mimi nikiona mtu ambaye ameinuka kiwango fulani, naendanga kwake kusikia mazauri. Why umeenda hapo? Bwana asifiwe. Why umefika hapo? Then unaanza kusikia, because hapo ndio utainuka. Lakini ukianza kusikia vibaya, umeongelezi, unasikia hasira. Ukiona watu kama Abel, kama Cain angeenda kwa Abel, amwambie my brother, Mungu amekataa sadaka yangu, nifanyaje ili anikubali? Mimi angemwambia, lakini alisikia vibaya. Hallelujah. Wakati utaona mimi nahubiri na Mungu amenipea neema, kama unaona nasoma Bible vizuri, naelekeza vizuri, usisikie vibaya, kuja kwangu tukae chini nikueleze vile nafanyanga, na utakubali, na unaweza enda mbali kuliko mimi. Lakini wakati utakunjanga, hata wakati unaona hii kitu inachezwa hapa, usisikie vibaya kwa sababu ndugu anaigonga zaidi. Enda kwake karibu, kaa naye. Mtu mwerevu anafanyanga hivyo, na mtu aliye na Mungu, uone kama utaicheza hata zaidi yake. Lakini ukisikia vibaya ati tumeinuliwa, tumejenga nyumba, unasikia vibaya, unaanza kuongea vibaya ati anafanya kazi.
Na uchawi. Unajua watu wameinua uchawi na vitu kwa sababu ya jealousy. Haleluya. Na wacha nikwambie kitu kingine hapa. Si unakumbuka story ya Joseph? Joseph na ndugu zake. Nini walianza kusema? Number one, Joseph alipata dream kutoka kwa Mungu. Akaota, akaambia wazazi na watu wao. Akawaeleza. Ndio baba yao alimuuliza, sasa unataka kutuambia utatutawala sisi na ndugu zako na mama zako na nini? Na hiyo story kaisha, baba akamfukuza. Ile kitu ingine ilifanya ndugu zake wasikie jealous zaidi ni baba, kwa sababu alikuwa anapenda Joseph. Alimfanyia tunic, alimfanyia nguo. Walipomuona kwa umbali wakaanza kusema, ndio huyu mtu yule anaotanga ndoto, tumuue tuone ataenda wapi. Hapo ndio jealousy inaanzanga. Waliona mtu amekubaliwa na Mungu, ako na favor na ako na nini, badala wamkaribishe na wamwambie ndugu zangu usituache, walimplania kumuua. Na wacha niwaambie kitu kingine, jealousy huwa inakili. Na hata ukiona unaambiwa kitu unasikia hasira sana, hakuna mtu anaweza kuambia angry ambayo uelewi inatoka wapi. Angry inatoka wapi? Angalia your heart. Ukisikia watu wengine hata wamefanikiwa na wewe unaanza kwako kwa nyumba unakuwa na hasira nyingi ya kuteteza mume wako na mke wako, uko na shida kubwa. Joseph walimuua hivyo, walimaliza. Yesu vile vile, mitume, kwa sababu wamesema tumetoka kwa Mungu na tunasikia vile Mungu anasema. Na sometimes ukianza, hata mimi leo nikianza kusema nimesikia Mungu sana, ndio maana ndio msingine hatuwaelezangi. Hata hiyo siku niwaeleze, sijui nimeingia hapa roho akaniambia namna gani. Hiyo nimetiliwa mafuta usiku, sikuwa niwaambie. Hata wewe ukilala usiku wa onyesho na Mungu, kuna zingine unafaa kunyamaza. Hata ukiwa wajuange usaenda. Unaona, hata ukiwa unataka kuenda nje ya nchi ama mahali ambapo kuna kitu naenda waone ukifanya, usamaliza wengine. Kwa sababu watu wote wanaweza, lakini ukiwa na Mungu haina shida. Bwana asifiwe. But Abel hapa, kama angejua ndugu yake atamfanyia unjanja amuue, angekufa. Kwa hivyo jealousy inaweza leta mauti. Kuna watu wengi sana wameuawa kwa sababu ya jealousy. Kuna wengine sana vitu zao zimeenda kombo kwa sababu ya jealousy. Na hata ukiwa umetoka katika area iko na watu wachawi sana, usipochunga spirit ya jealousy inaweza kuingia haraka. Hata kama umezaliwa na mzazi ambaye ni mchawi nini, ako na that spirit ya jealousy. Uchawi inaletanga jealousy. Ni jealousy ilifanya nini? Ilifanya achukue uchawi ya kuua mtu, ni jealousy. Na hiyo ndio Cain alikuwa nayo. Aliona huyu mtu amekubaliwa na Mungu. Na ukiona unafanya vitu zinafanikiwa sana, ompanga sana na uepuke watu wale unaona kama wanaweza kumaliza. Okay? Lazima ukuwe na spirit ya discernment. Huyu ndugu tuko naye, utasikia vile anaongea. Ukiona mtu anakuambia, wewe unajifanyanga, wewe hakuna mahali unaweza enda, wewe hakuna. Sasa hiyo kuna kakitu kanamwambia inside, huyu anaweza enda somewhere. So anaweza na akiona umepita anasikia kukumaliza. Ni jealousy. Hiyo ndio Abel Cain alifanyia. Aliona huyu mtu amekubaliwa na Mungu. Unajua kukubaliwa na Mungu ni kitu ya ajabu sana. Why mtu kama King Saul alitaka kuua Daudi? Ni time ambapo Daudi alipotiliwa mafuta na akafanyika king wa Israeli, walipoenda akaua Goliath. Haleluya. Kuna wanawake walimuimba wakasema King Saul ameua watu 1000, lakini King David ameua 1000 mara 10. Yani akawa juu ya King Saul. Biblia inasema King David akasikia vibaya, akasema sasa nini ingine inatakana? Ni kuchukua ufalme. Akasema ndio David hata akiwa anakaa na hajafanya kitu, anachukua mkuki, anataka kumaliza. Ni kuepa, aliepa. Tunakuanga na hekima, tunaepa watu. Mimi kuna mahali nilisema tena, hata nikienda sitaongea vile tunaendelea.
Nitanyamaza, nikiuliza niseme yes, tuko sawa, na ninyamaze hivyo, because nilijua huyu ndugu namjua vile anaongea, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi. Si ati ananiuliza kwa sababu ya furaha, kuna another thing. Na unaambiwa vitu zingine mpaka unanyamaza. Wewe usiseme mimi niko na Mungu, kuwa na wisdom. Toroka, sisi tunatoroka kama tusikufe haraka. Kuna mtu alitoroka haraka sana, anaitangwa. Kuna watu walitorokea watu kama wale. Sisi tunatorokanga. Hata ukiwa na Mungu usiende kutempt God. Useme mimi niko na Mungu. Sasa tumepewa wisdom na hekima na spirit of discernment. Ukidiscern your brother, anaweza kuiba, anaweza fanya something. Kuwa na hekima naye. Kuwa na wisdom, Pastor Alex. Hivyo ndio, hiyo ndio inamaliza even gift. Because lazima ujue. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Niangalie. Najua wewe una jealousy. Na ukiwa wewe uko hapo uko na jealousy kwa ajili ya ndugu yako, unahitaji kuombewa. Jealousy, ndugu, your brother ambaye mnasaidiana naye, unaona anafanikiwa, unaanza kusikia something, kakitu kanakuja. Uyeni unaweka sura ingine, badala ufurahie the time umemuona, ulimuua. Hii ni kitu. Hallelujah. Tunapendanga watu wale wanaongeanga sana. Unaona wale watu wanaongeanga tunajuanga vile wanawaza. Ukiongea tu hivi, mimi nitakwambia kama unasikia vibaya kwa ajili ya huyo ndugu ama brother. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe nikuulize swali, umeua nani katika imani? Katika ministry umeua ndugu yako? Na Mungu ni wa ajabu. Just imagine ka last born kameinuka peke yake. Wale ma first born ambaye wanaonanga kama wao ndio watakuwa na vitu, ka last born kanakuja, kanakuwa na mali. Usipochunga roho inakuingia ingine, na ni Mungu ameamua hivyo. Yaani ndugu hata wakikuona wanaanza kukuita kale kajina Kawiri. Kawiri. Kuna ndugu moja nilienda huko kwetu. Sasa mimi ni pastor. Sasa nikaona huyu ndugu ananiita jina. Sasa unajua huko kwetu ukiwa mtu mkubwa kuliko mwingine kuna jina wanatumianga. Ati kama wewe I think ni jina nakuita Ntane. Sasa mimi ni pastor. Just Ntane, I think sijui ni wale, kuna wale wakubwa wengine wako chini yako, wale hiyo rika. Sasa kajina kako chini zaidi. Na mimi ni pastor, niko na tai. Just imagine pastor anaitwa Ntane na mtu ambaye Bwana Yesu asifiwe. Nikaona huyu ndugu anatambui hii mafuta ama imchome kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tujina twingine ambaye na Mungu anainuanga wale ambao huwa wanadharauliwa, wale wako chini. Na today here kuna watu wanainuliwa wakondoo wandogo. Usipojichunga utaingiwa na roho. Ndio maana tunaombanga tujazwe na roho, tuwe na tunda la roho. Tusisikie jealousy ni tunda la mwili. Hallelujah. Tu tunasherehekea blessings za wengine. Hallelujah. Niko almost kumaliza. Hiyo ingine, hebu nikusomee, hebu niwekee 1 John 3:12. Mtu yeyote ambaye anafaa kutumikia Mungu ni mtu aliye na Mungu. Hawezi tumikiwa na watu walio na mawazo mengine mabaya, evil thoughts. Na hiyo ndio inafanya nyinyi wengine mtoroke kanisani, kwa sababu mko na hasira nyingi kwa ajili ya makanisa na ndugu zenu. Anasema, aha, sikiza, anasema not as Cain who was of the wicked on one and murdered his brother. And why did he murder him? Sasa hii ndio inaelezwa kwa nini alimuua. Why did he murder him? Because his works were evil and his brothers righteous.
Alimuua kwa sababu mawazo yake yalikuwa mabaya, nia yake, kazi zake hazikuwa nzuri, lakini za ndugu yake zilikuwa ziko sawa, zilikuwa nzuri. So watu wale ambaye wanafanya vitu vibaya wanaweza ua ndugu zao, wanaweza kuwamaliza. Hebu enda hapo, hebu enda hiyo ingine, enda hiyo ingine. Do not marvel, my brethren, if the world hate you. Wachana hiyo, wacha tusoke huo. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo John anaeleza nini ilifanya. Ile kitu inatuonyesha Abel alikubaliwa katika New Testament na hizi kazi zake zilikuwa nzuri ni katika Hebrews 11:4. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hapa. Anasema verse 5. But he did not respect Cain and his offering. And Cain was very angry. Alisikia hasira. And his countenance fell. So the Lord said to Cain, why are you angry? And why has your countenance fallen? Kwa nini umekuwa na hasira? Kuna watu hata wakati nahubiri hapa mnanisikilia hasira. Nahubiri unaona huyu mtu amenisumbua sana, ni kama ananionelea. Uko na jealousy. Hata mtu anaimba hapa na si ati ameharibu, unamwangalia tu unasikia unaweza kummaliza. Mwingine anaongoza hapa unasikia huyu nitamalizia. Ni hasira. Mungu anakuuliza, why are you angry? Kwa nini unasikia hasira? Ya mwisho then anasema if you do well, mimi ndio napendea God. God huwa anaambia kama if you do well you will not be accepted kama utarejea before God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Before God arip ama malishe mtu, lazima ampe onyo na mwambie kama utatenda yaliyo mema pia utakubaliwa. God huwa anapea mtu chance. Mungu wetu ni tofauti. Anamwambia rejea utende yaliyo mema na wewe pia utakubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka katika dhambi ya hasira, ya tamaa, ya jealousy, and God atakukubali. Hallelujah.
Amen.
Kama unisikia sema amen.
Amen.
So God anauliza Cain, kama utatenda yaliyo mema hautakubaliwa? Utakubaliwa. Then anasema, and if you do not do well, sin lays at the door, and its desire is for you, but you should rule over it. Na kama mtu yeyote ambaye anaonywa na Mungu anakataa kusikia, dhambi huwa inakuja kwake. Na dhambi, mshahara wa dhambi ni nini? Death. All the time umefanya death, the sin, unaingia katika death, either ya kiroho ama death ya kawaida. Dhambi. Na watu wengi mkiona hata mnakuja in the church, unasikia ile vitu yote tumefundisha hapa, hakuna kitu unasikia. Angalia mtu wako wa ndani. Ukiona tumefundisha kutoka hiyo Genesis hapo na usikiangi kitu, ukitoka pale unarudia. Mtu wako wa ndani amekufa kitambo, alikufa kitambo. Hata wale mnakuja church hapa, unatafuta kona ile utalala. Mtu wako wa ndani, kuna sin iko kwako inakumalisha. Wacha wale mmechoka na mwili na nini, kuna hiyo vitu kama hizo unaweza lala. Lakini ukiona every, na uwezi lala every day in the church, uwezi. You need, unahitaji kuombewa. Hallelujah. Anasema usipofanya yaliyo mema, kuna dhambi ambayo inakupotea. Usipofanya mema ni nini? Ni kuomba na kusikia vile Bwana Anasema ni kukaa katika fellowship. Hiyo ndiyo kutenda yaliyo mema na utakubaliwa na Jehova. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Katika hii contest ni about time kutoa vitu zao, lakini katika njia ile ingine ni kutenda mema yote ambayo Bwana amesema. Mimi ninaombea ili kanisa liwe la kutenda yaliyo mema na ikubaliwe na Bwana.
Yes.
Haleluya. So God anatuita turejee kwake.
Amen.
Kila wakati ukiona hujauawa na Mungu, hujamalizwa, Mungu hata kama ni dhambi gani ulitenda jana, anakuita ufanye yaliyo mema. Kama ni jealousy ulikuwa nayo, ulikuwa unaongea vibaya kwa watu wengine, unashindana na wao, hata njila, unaona hata wakati unafanya vitu ukishindana na watu uko na jealousy. Sisi tunafanyanga the right thing, hatufanyangi competition. Mkristo yeyote hatuko katika competition. Sisi tunaendelea kufanya the right thing before God. Ndio maana hatufanyi competition katika makanisa. Kanisa si competition. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kumaanisha aliona ameshindwa na Abel, lakini God anamwambia hata kama umefanya hivi, rejea kwangu na nitakukubali pia. Na mimi nakuombea urejee kwa Bwana. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Kama kuna mahali umeenda kombo, na kuombea neema ya kurejea kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Usikie sauti ya Bwana na atakusamehe. Haleluya.
Amen.
Na atakuelekeza katika njia ambayo inafaa. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile ingine ya mwisho. Now Cain talked with Abel his brother, and it came to pass when they were in the field that Cain rose up against Abel his brother and killed him. Hii alitumia ujanja wa shetani. Mtu ako na jealous all the time, lazima kuna ujanja, ako na kani, tulisema ni kani, ako na ujanja. Na ukiona, wacha niwaambie kitu moja, ukielewa hata mtu mnafanya naye biashara all the time, ukiona hata mnagombana, then umenijiangalia, umeona hakuna something nimefanya. Mkristo mzuri lazima awe anajiangalia. Mimi tukikosana, hata mtu akinikosea ama nione nimekosea mtu, nikikaa chini hata usiku siwezi lala. Mtu mwerevu anaenda anajiangalia kwanza, ni mimi nilikosea ama ni nini? Unaangalia kabisa, unajiangalia kama ni wewe ulikosea, namba 1 unaomba na unaenda unamwambia nisamehe, unaendelea hivyo. Lakini ukiona huyu ndugu kila wakati na hakuna kitu umemfanya, hakuna something umemfanya, hata katika biashara ukipitia tu hapo anakuwa na vita na nini na nini na wewe, huyo mtu kuwa na wisdom. Haleluya. Msamehe, lakini umchunge sana, umsamehe. Because kama Abel, kama Cain, Abel angejua wakati anamfanyia njanja, anaweza fanya unjanja akumalize. Haleluya. Anaweza kuwekea mtego. Hivyo ndivyo watu wengi wao wanawekewa mtego. Hata katika maofisi hii mnafanya serikali. Tulikuwa tunaongea na ndugu mwingine wakati mwingine, alifanyiwa mtego huko, anakaa kwa KRA. Alikuwa anakaa huko kwa clearing and forwarding, I think in Mombasa. Alifanyiwa mtego na watu wabaya, wakamaliza na kazi yake ikaisha hapo hapo. Kwa hivyo wanafanya mtego wamalize, avutwe kazi. Jamaa kazi iliisha. Ni Mungu tu. Baada ya miaka kama 5 ndio hiyo kitu ilivyofanyiwa uchunguzi ikasemekana si yeye, na aliwekelewa. Hiyo ni kuua mtu. 5 good years. Kama watoto wake alikuwa anasoma shule nzuri, wakatoka, jamaa akakula chini. Alikuwa ananiambia, pastor, mimi sijui naweza fanya namna gani, maisha imekuwa nzito. Unajua wale watu wengi huwa wameajiriwa, biashara ni ngumu sana. Uzuri alikuwa accountant, sasa alikuwa anaenda tu kufanya fanya hiyo account. Na ndio maana unafaa kujichunga. Ukiona watu ambaye mkono wao mnachukiana, na usichukie mtu hata kabila. Hata kabila. Haujasikia watu wanawekea watu, kabila hii inawekea ingine mtego? Ni shetani, ni yakini. Kwa sababu mimi hawa wamekubaliwa.
Ama hukusikia watu wengine wamechukua vitu za watu wengine wamekaa na wao kwa muda? Ukiona mnagombana na watu sana, tafadhali jaribu. Mimi huwa naambia watu,